إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
بسم الله
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله.
Kutoka kwa Al-Ustaz Isa ibn Ali ambaye ni kama mwalimu wa madrasa hii, yeye atatusomea Qur'ani kutoka katika sura Ar-Rahman. Badala ya hapo
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. الحمد لله.
Kwa maitikio ya asalamu. Mimi nimesimama hapa kuongoza shughuli hii au kuifungua shughuli hii. Kwanza kama ni mwenyekiti wa kitongoji ndugu Isa Hasani Ndege, mwenyekiti wa kitongoji cha Pwani. Sasa basi, hii shughuli ni ya kwetu, na shughuli hii haina japo tuliyechagua ni kitongoji cha Pwani, aidha ni Waislamu wote. Lakini kuna kitu ambacho mimi lazima nitangulie kukizungumza. Tokea jana tunaitana, na hata hivyo bado mpaka sasa hivi iko kitu nakiona. Watu ni wavivu katika mwitikio. Niliomba wazazi mkaribie kabisa, mkaribie, tuendelee na shughuli. Shughuli hii ina muda maalum na shughuli hii ni ndefu sana.
Anas Ibn Ahmad, yeye ni mwalimu pia katika hii madrasa Ihya.
أشرف الأنبياء والمرسلين أجمعين، أما بعد. Ikiwa mtu ametoka kwao kwa ajili ya kuja katika haya masala ya shughuli, basi inapendeza zaidi sio watu wamekaa mbali huko wanaangalia mbali huko. Dhalika al-amru lam yakun amrun jamil, hilo jambo linakuwa sizo. Kwa maana kwa mtu kutoka kwenu kwa ajili ya kuja kuwasikiliza talamizu wanafunzi, basi inapendeza zaidi usikae mbali na maneno haya, na imani mnieleweka. Mtukufu Ramadhani, imeshushwa Qur'ani, mwezi wetu wa imani. Karibu ana mashehe, ana walimu, assalam, wanafunzi, marafiki, assalam, akina baba, akina mama, assalam,
Nasema wageni wote karibuni, karibuni sana. Shughuli tayari imeshafunguliwa, tunaendelea kusisitiza na shehe wetu wa kijiji, ila bado tunaendelea kuwasubiri wageni wengine.
Kutakuwa na shekhe wetu wa wilaya ya Lindi mjini hapa ambaye anaitwa Sheikh Ismail ibn Isa Nape, ndo ambaye atakuwa mgeni rasmi. Lakini kuna mwalimu wetu Mwalimu Hamisi yuko njiani sasa hivi anafuatwa, lakini tunao na wasomaji ambayo hawa ni wasomaji. Tutaanza na Jafari ibn Muhammad ibn Ribwan. Kwa hiyo kama wazazi wake hawako karibuni, imewapita.
Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehema za ziada kipenzi chetu Muhammad. Ukifu wa mamakum, nimesimamishwa mbele yenu liimtisalu al-amri, kwa ajili ya kutekeleza amri. Khairu ni bora mimsuruki al-ala, kuliko uchunga adabu. Arabtu wa ahbabtu al-yawm, nimeona na nimependa katika siku ya leo, an udhakira, niwakumbusheni anil hayati Qur'an, kutokana na aya ya Qur'an. Qala Allahu ta'ala, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee juu. Alam yatikum naba'u alladhina, je, hazikufikieni habari za wale ambao min qablikum, waliopita kabla ya nyinyi, kaumi Nuhi, na watu wa Nuhu, wa Ad, na watu wa Ad, wa Thamud, na watu wa Thamud, walladhina, na wale ambao min ba'dihi, na baada yao, la ya'lamuhum, na wao hawajui kitu chochote, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Jaatihim rusuluhu, ndio hapo akawajia mtume wao, bil bainat, na hoja za wazi. Faraddu aidiyahum, walirudisha mikono yao, fi afwahihi, katika vinywa vyao. Wakalu, wakasema, inna kafarna, hakika sisi tumeyakataa hayo, bima ursiltum bi, mliotumwa. Wa inna la fi shaki, hakika sisi na shaka kubwa, mimma tad'una na ilaihi mulibe, kwa yale mliotuitia. Qalat rusuluhu, mtume wao akawaambia, afillahu shaka, nyie mnamtilia shaka Mwenyezi Mungu. Fatuli samawati wal ardh, aliumba mbingu na ardhi, yad'ukum, wanakuiteni, litakfira lakum min dhunubikum, ili wakusameheni madhambi yenu, wa yuakhirakum, na akupeni muhula, ila ajalin musamma, mpaka muda maalum. Kalu, wakasema, in amtu, nyinyi si chochote, illa basharun mithluna, wakiabudia mababa zetu, faatuna bisultani mubin, basi tuleteeni hoja zilizo wazi. Wa ilahuna yakfu wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndio ya kwanza ni ya walimu, ya pili inayofuata ni ya mwanafunzi kule sehemu ya Kinala. Kwa hiyo Kinala.
Ya ustaz, kama qala alqailu, kama alivyosema msemaji, liimtithalu al-amri, kutekeleza amri, khairu ni bora, mimsuluki al-adab, kuliko kuchunga adabu. Arabtu wa ahbabtu al-yawm, nimeona nimependa katika siku ya leo, an udhakirakum, na wakumbusheni, anil ayati al-Qur'an, kutokana na aya za Qur'an. Fala uqsim bima tubsirun, na hapa kuna mnavyoviona, wa ma la tubsirun, na msivyoviona. Innahu, hakika yake yeye, la kaulu, maneno yake, rasuli karim, mtume mtukufu. Wa ma huwa biqauli, wala si kauli, shairi, ya mtunga mashairi, qalila ma tu'minun, ni machache mnaamini. Wala biqauli kahini, wala si kauli ya kuhani, qalila ma tadhakkarun, ni machache mnayokumbuka. Tanzilu min rabbil alamin, tuteremshwa kutoka kwa Mola ulimwengu wote. Walau taqawwala alaina ba'dha al-aqawil, Basi maneno la akhadhna minhu bilyamin, tukalimshika mkono wa kulia, thumma laqata'na minhu bilyamin, kwa hakika tukalimkata mshipa mkubwa wa moyo. Fama minkum min ahadin anhu hajizi, na kuna yote katika nyinyi ambaye kutuzuia. Wa innahu latadhkiratan lilmuttaqin, kwa hakika ni mawaidha ya wacha Mungu. Wa innahu lahasratun ala alkafirin, na hakika sisi tunajua kwamba wapo miongoni mwenu wanaopinga. Wa innahu lahaqul yaqin, kwa hakika hii ni baki ya haki. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi takasa jina Mola wako mtukufu. Wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa hiyo tutulie kwanza, katika ndoo tutulie.
Amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimwendee juu yake. Muislamu Muslima, kumtisha Muislamu mwenzake. La Abu Daud, hadithi ilipokelewa na Abu Daud. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Allahi ta'ala wa barakatuh. Huyo ndio ruhu amefika, walau tupate neno kidogo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kijiji kwa heshima na taazima.
Mimi huwa sina mengi sana, na waombeni tu wananchi wangu moyo watulivu, wasikivu kwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tupate rehema zake kwa kutoka kwake. Kwa hiyo sina mengi sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muhammad ibn Ali Ba'alwi Jadar Ashrafi, kuna kazi maalum nitakupa kwa niaba ya mashekhe hapo Kinana. Naona ndio yao wakata asanati wakata.
Summa salatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo nitakusomeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimwendee juu yake. La tashrabu khamra, wala msinywe ulevi, fa inna, hakika ulevi, miftahu kulla shari, ni ufunguo wa kila shari. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokelewa Ibn Majah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anatupa neno la kuonekana pombe, tusitumie ulevi, hasa hususa akautaja wa pombe. La tashrabu al-khamr, usinywe ulevi, hakika yo ulevi ni ufunguo wa kila shari. Kwa hiyo tunaendelea na jambo jina maarufu kabisa anaitwa Jeusi, Al-Ustazi Jeusi.
Alhamdulillah fadhala bani Adam bililmi wal amal, thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala Wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Leo nitakusomeeni shairi Alilmu fi siari kanakshi fil ajal, elimu utotoni kama nakshi iliyoandika katika jiwe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mjumbe Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimwendee juu yake, abirtama, ongezeni chakula, fa inna alhara, bila shaka la barakata fihi, kwani kilicho na moto kina baraka. Rawahu Dailami, hadithi imepokelewa na Dailami. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mwanafunzi, hadithi nadhani aliyoitoa ilifahamika, cha msingi na sekondari kufanyia kazi. Na hivi sasa mwanafunzi ambao kwamba ataifuata hivi sasa ajiandae, Mwanajuma Shamte, wazazi.
Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad. Mbele yenu liimtithalu al-amri, kwa ajili ya kutekeleza amri. Al-ustadh ya ustadh, kama qala al-qailu, kama alivyosema msemaji, al-imtithalu al-amri, kutekeleza amri,
Najati alikuwa akitusomea sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akituelekeza mtume ni nani, nasaba yake ni ipi.
Simamishwa mbele yenu limtisali al-amri, kwa ajili ya kutekeleza amri. Al-ustadh ya ustadh, kama qala al-qailu, kama alivyosema msemaji, limtisali al-amri, kutekeleza amri, khairun, ni bora, min suluki al-adab, kuliko kuchunga adabu. Aratu wa ahbabtu al-yawm, nimeona nimependa katika siku ya leo, an udhakirakum, niwakumbusheni al-aya Qur'an, kutokana na Qur'an. Qala Allah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fi surati Nisa, katika surati Nisa, la khaira fi kathiri min najwahum, hakuna heri katika mengi wanayoshauriana, illa man amara bisadaqati, isipokuwa kwa walioamrisha kutoa sadaka, au maarufi, au kutenda mema, au islahi baina nnas, au kupatanisha baina ya watu. Waman yafal dhalika bitighaa mardati llahi, na mwenye kufanya haya kutaka radhi za Mola wake, fasawfa nutihi.
Anil shiddati yaumul qiyama, kutokana na shida siku ya Kiyama. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wanufikha fi suri, na litapulizwa baragumu, faswaika man fi samawati wa man fil ardh, na atazimia waliokuwa mbinguni na ardhini, illa man shaa Allah, isipokuwa yule aliyemtaka Mwenyezi Mungu, huyo hatozimia. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa kwa mara nyingine, fa idha hum qiyamun yanzuruna, hapo watasimama kusubiria malipo yao. Wa ashraqatil ardhu, na itang'aa ardhi, binuri rabbiha, kwa nuru ya Mola wake. Wa wuzia alkitabu, na kitaletwa kitabu. Wajia binnabiyina, na ataletwa mitume, washuhadai, na mashahidi, wakudhiya bainahum, na pahukumiwe miongoni mwao, bilhaqi, kwa haki, wahum la yudhlamuna, na wala hawatadhulumiwa. Wawafiyati kullu nafsi, na italipwa kila nafsi, ma amilati, kwa yale yaliyofanywa, wa huwa a'lam, nayo inatambua yaliyofanywa, bima yafaluna, kwa yale yaliyofanywa. Wasika alladhina kafaru, na wale waliokufuru wataongozwa, ila jahannama, kuelekea katika jahannam, zumra, kwa makundi, hata idha jauha, na atapokaribia, futihat abwabuha, itafunguka milango yake, wakala lahum khazanatuha, watasema walinzi wake, alam yaatikum rusulu minkum, juu yenu ayati rabbikum, haya za Mola wenu, yandhirunakum, na wakakuonyeni, liqaa yaumikum hadha, mkutano wa siku yenu hii. Kalu, watasema bala, sivyo, walakini, lakini haqqat kalimatu la adhabi, limethibitishwa neno la adhabu, ala alkafiri, juu ya makafiri, qila udkhul, patasemwa kuambiwa hao, khalidina fiha, khalidina fiha, ingieni katika milango ya moto. Fabisa masiwa, kwa ubaya ulioje wa masiwa wa makazi, limutakabilina, kwa yale waliofanya kibri. Wa ila huna yakfi, mpaka hapa inatosha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hizi tu Cha mchezo. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yafirru almar'u min akhihi ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Unijui nafsini mwangu kilivyo naisoma hii aya nilivyo, mshtuko umenipata sana. Haya maneno ni mazito. Anasema siku hiyo mtu atamkimbia mama au mtoto atamkimbia baba na mama atamkimbia mwana. Wasahibatihi wa bani, huyu sio rafiki, huyu mke, mke, mke. Naendelea na mada, tuzingatie. Hivi sasa mwanafunzi anaofuata Salim ibn Isa, mwanafunzi
Ayatul Qur'an, kutokana na aya za Qur'an. Fi surati Al-Maida, katika surati Al-Maida. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuharimu tayyibat, msihalalishe vilivyokuwa vizuri, ma ahalla Allahu lakum, alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, wala ta'tadu, wala msivuke mipaka. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbul mu'tadin, wala mpendi mwenye kuvuka mipaka yake. Wakulu mimma razaqakumullahu, na kuleni katika alichokuruzukuni Mwenyezi Mungu halalan tayyiba. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye antum bihi mu'minun, nyinyi kwake yeye mnamwamini.
anaofuata Jazim Hassan ibn Mbili.
Amanu, enyi mloamini, iza nudiya lissalati, pindi inaponadiwa swala, min yaumil jumuati, katika siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, basi fanyeni haraka kwenda katika utaji wa Mwenyezi Mungu. Waqala nabii, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani zimwendee juu yake, aljumaa, swala ya Ijumaa, wajiba, ni wajibu ala kulli muslim, kwa kila Muislamu, illa isipokuwa ala albad, juu ya watu wanne, abi mamluka, mtu mwenye kumilikiwa, wa mrati, na mwanamke, wasabii, na mtoto mdogo, wa marizi, na mgonjwa. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala.
Rahmatullahi taala wa barakatuh. Hivi sasa tunataka kuhama upande wa pili, kimaanisha kwa dada zetu.
Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad. Ukiftu amamakum, nimesimamishwa mbele yenu liimtithali al-amri, kwa ajili ya kutekeleza amri al-ustadh ya ustadh, kama qala al-qail, kama alivyosema msemaji, al-imtithalu al-amri, kutekeleza amri, khairun, ni bora, min suluki al-adab, kuliko kuchunga adabu. Kwa wema katika jamii zenu, wa imaikum, na wenye kukuvutieni. Faqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee juu yake, man istataa minkum baa, na yoyote asiyeweza kujizuia, falyatazawaju, basi na aoe, fa innahu, hakika ya kuoa, akhadhul basar, kuna fumba macho, wa ahsinu lilfarji, kuna ngome ya farji, wa man lam yastata, na yoyote asiyekuwa na uwezo wa kuoa, fa alaihi bisawm, itamlazimu kufunga. Yusannu lillah.
Mbele yenu wasomee mwanafunzi Amina ibn Hassan Magwimbo. Mwanafunzi tafadhali.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za ziada Bwana Mtume Muhammad, ukiftu amamakum, nimesimamisha mbele yenu liimtithalul amri, kwa ajili ya kutekeleza amri, al-ustadh,
Tusomea sera ya Bwana Mtume
Yaum al-ithnaini, siku ya Jumatatu, sana ashara, tarehe 12 min Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6, ama alfil, mwaka ndovu. Wasumia muradatihi, ukaitwa kuzaliwa kwake, ama alfil, mwaka ndovu. Lianna malika al-Habasha, sababu mfalme wa Habasha, alsalama uradatihi, alitumiza jeshi katika kuzaliwa kwake, jaishan, jeshi yura Makkata, mpaka Maka, lihadmi Kaabati, kwa lengo la kulivunja Kaaba. Wakana fihi, kulikuwa ndani yake filmun adhim, ndovu kubwa. Fa ahlaka Allahu jaisha, ameliangamiza Mwenyezi Mungu jeshi hilo, ikrama liladati nabii sallallahu alaihi wasallam, sababu kumkirimu mtume lemamanzi mwendeji yake. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
wa rahmatullahi ta'ala wa
Na ulama wana daraja fauka darajati lmuminina, zaidi ya daraja ya waumini, bisaba maati darajata, kwa daraja 700, ma baina darajataini, kati ya daraja mbili, khamsa maati sana, pana mwendo miaka 500. Yukalu aidha, husema vile vile, ilmu afdal, elimu ni bora, min al-amal, kuliko ni vitendo. Bi khamsati aujuh, namna tano. Alula, namna ya kwanza, ilmu bighairi amali, elimu bila matendo, yakunu, inawezekana. Wal amalu bighairi ilmi, na matendo bila elimu, la yakunu, haitawezekana. Thani, ya pili, ilmu bighairi amali, elimu bila matendo, yanfa, nafaa. Biasmai, majina, haulai, ya vitu hivi, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Wa ila huna wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Agogo huyu atakuja kuchangamsha. Innahu shamsun fadlun hum kawakibuha yudhhirna anwara linnasi fi dhulami. Ndo hii.
Anil ayati al-Qur'an, kutokana na aya za Qur'an. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi suratul Hajj, katika suratul Hajj, wayabuduna min duni Allahi, na viabudio visivyokuwa Mwenyezi Mungu, ma lam yunazzil bihi sultana, ambavyo haviteremshiwa shahidi, wa ma laysa lahum bihi ilmu, na wala hawana elimu nayo, wa madhalimina, na madhalimu, min nasri, na wala hawana kwa nusuru. Wa idha tutla alaihim ayatuna, na tunaposomea aya zetu, bayinati, zilizo wazi, taarifu fi wujuhihim, tunaona chuki katika nyuso zao, alladhina kafaru, kwa wale waliokufuru, almunkara, wenye kupinga, yakaduna, utawaona, yasuna, wakichukia, billadhina, kwa yale ambao, yatiluna alaihim, wakasomea juu yao, ayatina, aya zetu. Qul, sema ewe Muhammad, afaunabbiukum bisharri, je nikwambie mabaya zaidi ya haya kwa wale waliokufuru, wa bi'sal masir, na marejeo yao ni mabaya. Wa ilahuna yakfi wa hadha.
Na tumemuhusia mwanadamu afanyie wema wazazi wake wawili. Amartuhu ummuhu kurha, amechukua mimba yake kwa tabu, wa hamruhu wa fiswaluhu, mpaka kumwachisha kunyonya, 30 shahra, miezi 30. Hata idha balgha ashuddahu, mpaka alipofikia utu uzima wake, wa balgha 40 sana, miaka 40. Kala, kisha akasema, Rabbi, e Mola wangu, auzidni, niwezeshe mimi, an ashkula nikmataka, na neema zako ulizonineemesha, allati, neema ambazo, an'amta alayya, ulizonineemesha, wa ala walidayya, na wazazi wangu penda, wa aslih li fi zurriyati, na unitengenezee kizazi changu, inni tubitu ilaika, hakika yangu mimi ninatubia kwako, wa inni minal muslimina, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Wa an Aba Huraira, kutoka kwa Aba Huraira radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, kala, kisha akasema, kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimwendee juu yake mtume wetu Muhammad, man salla lailatal khamisi, na mwenye kuswali usiku wa Alhamisi, ma baina almaghribi wal inshai, ataswali kati ya magharibi na isha, rak'ataini, rakaa mbili, yaklau fi kulli lamhatin, atasoma kila rakaa moja, Fatihatal kitabi, atasoma alhamdu mara moja, wa hayatal kursiyu, na hayatal kursiyu, khamsa mara, mara tano. Faiz kul hu Allahu ahad, atasoma kul hu Allahu ahad khamsa mara, mara tano. Wal muwazataini, atasoma kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq khamsa mara, mara tano. Fa iza falagha min salati na mashuhadai. Wa billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na nimesimama mbele yenu, napenda kuwasomeeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani azidishiwe, ittaqu dhulma, ogopeni kudhulumu, fa inna dhulma, na hakika kudhulumu, dhulmat yawmal qiyama, ni magiza siku ya Kiyama. Ittaqu shuha, na muache kukupia vitu vya kijinga, fa inna shuha, na hakika kukupia vitu vya kijinga, ahlaka man kana qablakum, waliangamiza wale waliokuwepo kabla yenu, wahamalahu ala an safakum dimaahum, na ikapelekea wao kanyana damu zao, wasatahalu maharimao, na akahalalisha yaliyo haramu kwao. Hadha daras, hili somo, likulli mu'min, ni kwa kila Muislamu, likai la yamal, ili afanyie kazi, ma yaridha Allah, yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake. Wa hadha, na haya, la yaarif, wala hajui, ahada minkum, mtu mmoja miongoni mwenu, illa, isipokuwa, bitaallumi dinihi, kwa kujifundisha dini yake.
Sheikh Ahmad bin Pachanya kwa kuweza kunifikisha mpaka leo hii hapa. Bila yeye na bila uwezo wa Allah nisingefikia hapa. Sina mengi sana ya kuyazungumza, ila nimkaribishe Sheikh wangu Sheikh Shaban bin Omar Ambaye ni mwanafunzi mwenzangu, mwalimu wangu, kaka yangu, ndugu yangu, Sheikh Shaban bin Omar, karibu. Walimu wetu ambao wanatufundisha, wazazi wetu na kadhalika, tuyachukue yale yaliyokuwa bora zaidi na tuyaache yale ambayo yaliokuwa mabaya. Awali ya yote ni mkabidhi maiki na tumsikize kile ambacho anataka kuzungumza na tukifanyie kazi.